Mtazamaji popote pale ambapo upo, mara baada mechi ya kivumbi na jasho, mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi sana kukamilika kati ya Simba na Young Africans, ikiwa ni fainali ya ngao ya jamii iliyofanyika kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Dakika 90 zikitamatika, hakuna timu ambayo ilikuwa imeliona lango la mwenzake, lakini mwisho wa siku penati zinakuja kuamua na Yanga wanakubali kulala mbele ya Simba kwa penati 3-1. Golikipa Ally Salim kinda kabisa kutokea Simba Sports ndiyo akawa ameibuka shujaa kwa upande wa Simba Sports na akaonekana man of the match. Kijana ameamka vizuri kabisa, na hata ukiangalia siku ya mechi inaonekana ilikuwa ni siku yake, kwa sababu hata saves alizokuwa amezifanya ndani ya dakika 90 basi zinampa matumaini na kuaminisha wanasimba kwamba bado wanaye golikipa kama wakiendelea kumwamini. Sasa mzee wa Jambia, huyu ni mchambuzi wa soka anaitwa Wilson Oruma aka mzee wa Jambia aka rais wa wapanda Bayankata. Anapenda kujiita hivyo bwana. Amekuja kutoa mtizamo wake na kuwataka mashabiki na wadau wa soka kuanza kumpa maua yake mapema kijana Ally Salim golikipa, kutokana na rekodi ambayo ameiweka ndani ya klabu ya Simba, hasa kwenye Kariakoo Derby ambayo imewakutanisha miamba wawili wa soka. Anasema rekodi ambayo ilikuwa inazungumzwa zaidi ni ya King Kibaden Mputa, moja kati ya wachezaji wa zamani kabisa ambao mpaka hivi sasa anazungumzwa kutokana na rekodi walioiweka kwa kufunga mabao matatu kwa maana ya hat-trick kwenye derby ya Kariakoo kati ya Simba na Young Africans. Sasa anasema hii rekodi imepita miaka 46 sasa hivi haijavunjwa kwa mchezaji yote kutokea kufunga mabao matatu kwenye derby ya Kariakoo. Alafu kuna hii new record, kuna rekodi mpya ambayo imekuja kuwekwa ya Ally Salim kudaka penati 3 dhidi ya Yanga. Hii itaishi miaka mingapi? Kutokana na hilo, anataka Ally Salim apewe maua yake kuanzia hivi sasa, kwa sababu inaweza ikachukua miaka mingi. Vile vile kama amesema watu wakumbuke pia kuna saves ambazo amezifanya dhidi ya Clement Mzize ndani ya dakika 90. Nikisema ujumbe wake hapa kwa uhakika ni kwamba rekodi ya King Kibaden kuwafunga Yanga goli 3 peke yake nina miaka 46 sasa hivi. Halafu kuna hii rekodi ya Ally Salim kudaka penati 3 dhidi ya Yanga, hii itaishi miaka mingapi? Muda wa maua huu kwa Ally Salim, nyakati ngumu zipo kutuimarisha. Kudos brother. Not bado naiwaza pia ile save ya dhidi ya Clement Mzize. Kwa hiyo ni maua ambayo Ally Salim ameendelea kuyadaka.